Nasra, Falisi. Kama mko kwenye mazingira magumu hamwezi kuongea, please kwenye comment section hapo kwenye messages unaweza ukaweka comment zako hapo au utambulisho wako. So today we are going to talk about business model canvas. Inaweza ikawa jambo jipya. So kwa wale ambao bado wanaendelea kujitambulisha, tunaomba muendelee kujitambulisha. Lakini pia huku darasani pia tuna watu. Helga naomba yeye kwanza aje ajitambulishe, alafu na Sumaia atajitambulisha. Helga, karibu.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Helga Mmari, ni PA wa Duka Huru.
Thank you. Karibu Sumaia.
Habari za asubuhi, naitwa Sumaiya Abdalla, ni mfanya ndo naanza kufanya biashara, najishughulisha na nguo za watoto na wakubwa na mabegi. Asante.
Thank you so much. All right, let's dive in kwenye topic yetu ya business model canvas. Sasa wajasiriamali wengi, I'm pretty sure asilimia 80, 80% or even 90% ya wajasiriamali au wafanyabiashara hawajawahi kukutana na hiki kitu. I'm very sure, kwa sababu mara zote napokutana na wafanyabiashara wajasiriamali, ukiwauliza unajua kuhusu business model canvas, anaona ni kitu gani, ni mdudu gani, unaona? Lakini business model canvas ndo kama foundation. Kama ni nyumba, this is like the foundation ambayo inabeba this part here, ndo inabeba biashara yako. Yaani hii ndo ni kama system, hii ndo kielelezi cha biashara yako yote. This is the business model canvas. This is everything kuhusu biashara yako. Huu ndo kama mfumo, hii ndo kama system. This is the picture of the business model canvas. Kwa hiyo tukiangalia hapa kwenye business model canvas utaona hivyo vipengele hivi. Hivi ndo vipengele ambavyo vinatengeneza biashara, na mara nyingi tunavifanya knowingly or unknowingly. Wengine tumeshafanya kwenye biashara zetu, tumeshagusa hivi vipengele, lakini hatujafundishwa. So tungefundishwa, maybe we would do these things better au kwa uzuri zaidi. Ukiangalia hapa kuna key partners, kuna key activities, kuna key resources, we have kipengele cha value propositions, kipengele cha customer relationships, kipengele cha customer segments, channels, revenue streams pamoja na cost structure. So these 9 categories au 9 parts ndo zinatengeneza biashara nzima. Sasa wengi tunabahatisha, but I wish tungepata hii elimu mapema kabla hatujaenda mbali kwenye biashara zetu, tujue kwamba napogusa wateja nagusa pande gani. Kuna maeneo matatu hapa. Napogusa eneo lolote la wateja, maana yake hivi vipengele hivi vya desirability, hivyo ndio vinahusu wateja. Operations, namna ya kurani biashara kwenye eneo la feasibility, na tutayaangalia kwenye masuala ya pesa, revenue, income na expenditure, hili eneo la viability. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hapa nikikosea kwenye eneo hili, kwenye vipengele hivi, nikikosea kwenye channels, kwenye segmentation ya wateja, hapa naharibu upande wa wateja. Nikikosea hapa kwenye key resources, key activities na partners, hapa nakosea kwenye operations na namna ya kurun biashara. Nikikosea kwenye cost structure na revenue streams, mapato yameharibika. So mgawanyo huu wa maeneo matatu ukishajua kwamba this operations, Hii hapa people na customers, na hii hapa masuala ya pesa, you know kwamba natakiwa nifanye nini kwenye maeneo matatu haya. Sasa what I want us to do, kwa sababu I want us to do a practical thing. Kwa watu wa online nitawaomba to propose, tunaenda kutengeneza a sample, a demo biashara ya demo. Kwa hiyo naomba kwenye comment section tujadiliane biashara yetu itaitwa jina gani. Atakayeanza kwanza ndo tutachukua hilo jina, alafu itakuwa inafanya biashara ya aina gani. Kwa hiyo tutaitengenezea business model canvas as a demo na tutaitengeneza pamoja. So naomba mtu wa kwanza ndo atatufungulia, atatutengenezea jina la biashara. Nani ambaye anaweza akawahi atutengenezee jina la biashara ambayo tutaifanyia kama case study? Nasubiria business name hiyo.
Bright Future au Visionary.
Okay, tuchague moja.
Ah, okay. Visionary.
Visionaries. Kwa hiyo business name tumechagua Visionaries. Haya, tuna deal na nini? Tuko kwenye industry gani?
Ya public speaking.
Tuko kwenye industry ya public speaking.
Speaking.
Kwa hiyo tunaweza tukasema capacity building, tunakuza uwezo wa watu kwa kutumia public speaking. Safi sana. Sasa naomba sasa twende tuangalie hivi vipengele vitatu tayari tumeshavijua. Sasa tutaenda kwenye business model canvas yetu ambayo ina vipengele vyetu hivi hapa. Kipengele cha kwanza ni key partnerships. Key partnerships ni watu ambao tunashirikiana nao. Kwa lugha nyingine unaweza ukasikia watu wanasema stakeholders, wabia, watu ambao tunashirikiana nao, lakini pia stakeholders wanaweza pia wakawa wafanyakazi wako, volunteers ambao unafanya nao, wanaweza akawa vendors ambao wanakuletea bidhaa, watu ambao unashirikiana nao kwa namna moja au nyingine, watu wote ambao wanakuletea bidhaa au wanakuletea raw materials, wanakusaidia kusafirisha bidhaa zako, watu wa distribution, boda boda, watu wote ambao wana deliver, wote ni key partners. Tukija kwenye key activities, vitu gani ambavyo tunavifanya ili biashara yetu iweze kurun? Hizo ni key activities. So kama ofisi yetu ina deal na masuala ya capacity building, tukija kwenye eneo la key activities, kuna activities ambazo lazima tuzifanye ili tuonekane kwamba we are in business or we are operational. Key resources, tunahitaji resources gani? Tuna resources gani? Resources gani ambazo tunatakiwa tuzitumie? Tunaorodhesha hapa. Value proposition, what is our uniqueness? Hii utajikuta wanasema USP, what is the unique selling proposition? Upekee wetu ndo unakuja kwenye value proposition. Tutaona huu mfano mwingine. Customer relationships, how do we connect with our customers? Tuna mbinu gani? Tuna strategy zipi ambazo zinatusaidia kupata wateja lakini pia kumaintain hao wateja? That is kipengele cha customer relationship. Channels, njia zipi ambazo tunazitumia kuwafikia wateja? Do we use online? Do we use face to face? Do we use events? Tunatumia barua, tunatumia door to door? Njia zipi ambazo tunazitumia? Channels zipi? Media, tunatumia media, okay? What do we use kufikia wateja wetu? Njia zipi ambazo tunazitumia ili kuweza kufikia wateja wetu? Hizo ndo channels zenyewe hizo. Then kuna kipengele cha customer segments. Customer segments, wateja wako Unawa identify vipi? Je, ni vijana, ni wajasiriamali, ni akina mama, ni watoto? Kwa hiyo sisi kama capacity builders kwenye public speaking, wateja wetu ni wateja gani? Kuna watu ambao wanafanya capacity building kwenye corporates tu, hawadili na wajasiriamali. Kuna wengine wao ni watoto tu. Mimi na rafiki yangu anaitwa Michael Maundi, anafundisha hesabu kwa wanafunzi tu. Huwezi kumkuta anafundisha corporate, labda kama ni mara moja moja. Lakini kuna wengine ambao wao wanadili na akina mama. Kuna kituo kimoja kipo somewhere huko kinaitwaje, lakini kinadili na feminism, wanawake tu, na hata madarasa yao yanadili na wanawake. So customer segments, wateja wetu tunawa identify katika category gani, katika makundi gani. And then tunakuja kwenye kipengele cha cost structure, gharama, expenses, pesa zinavotoka, hiyo hizo zote ni cost. Mishahara, allowances, mtu amekuja kufanya kazi, vendor amefanya kazi, umemlipa, amerekebisha mlango, hizo zote ni costs. Communication ni cost, repairs ni cost, food, meals, transport, hizo zote ni cost. Revenue streams, tutakuja kuangalia tunaingizaje hela na tutatengeneza hii system yote pamoja. Kwa hiyo mjiandae jamani kuchangia the whole session ya leo, nyie mtakuwa mnachangia, tutakuwa tunajenga biashara yetu ya Visionaries. Kwa hiyo tujiandae kuchangia kutengeneza BMC, Business Model Canvas ya Visionary Company Limited. Then kipengele cha revenue streams, tunaweza tukawa tunafanya public speaking, lakini how do we gain income? How do we get income? Is it only through events? Juzi tumejifunza how to get revenue through public speaking. Tumejifunza njia 12. So hizo zote njia 12, hizo zote ni revenue streams. Tunaziweka kwenye kipengele hiki. Sasa naomba tuangalie mfano wa hii kampuni. Hii kampuni inaitwa Mwalimu Company Limited. Wao kwenye key partners, wadau wao, kwenye wadau wao wameandika mabenki, serikali, maduka ya jumla, masoko ya jumla, mashamba na wakulima, kwa sababu this is a company ambayo inadili na masuala ya health, wellness pamoja na masuala ya kilimo. Kwa hiyo wao wame identify these are the key partners. Na hata naweza nikawashauri kwamba kwenye key partners unaweza ukaandika specifically kwamba sisi ni visionaries, key partner wa kwanza ni Duka Huru Brands. Unaweza ukataja kabisa specifically. Badala ya kutaja mabenki ukayataja yale mabenki kabisa ambayo unataka ufanye nayo kazi. Sio kila benki unataka ufanye nayo kazi. Ikija kwenye serikali ukataja wizara ambazo unataka ufanye nazo kazi. Sio kila wizara utafanya nayo kazi. Kwa hiyo you can be specific, you can break it down to specific key partners. Tukija kwenye key activities, shughuli za msingi, wao wameandika hapa kuagiza bidhaa. Cha kwanza wameandika kuagiza bidhaa. Cha pili, kuzitengeneza kulingana na uhitaji wa mteja. So that means wasipoagiza bidhaa, they are doing nothing. They are doing different activities. Ni kama vile kama kazi yake receptionist ni kupokea wateja na kuwaelekeza sehemu ya kwenda. Asipofanya hayo majukumu mawili, hizo activities mbili, yeye akabaki ana chat kwenye simu, anaangalia cartoon, then huyu hafanyi key activities ambazo hizi ndo zinatusaidia kutengeneza biashara yetu. Kwenye value proposition, kwenye upekee, this is what they wrote kwenye BMC yao: upekee wa bidhaa, utamu, gharama. So maybe they doing with gharama, gharama yao ni nafuu na nini. Haya, faida zake, huo ni upekee. Kwenye biashara yetu, kwenye Visionaries, tutafakari, let us brainstorm, Tuna upekee gani kwenye swala la public speaking na capacity building. Huku wameandika delicious to go vegetables juice for health diet. Kwenye customer relationship wao wameandika namna ya kuwasiliana, unawasiliana vipi na wateja. Kwa mfano kwenye kupitia simu, kupitia WhatsApp, kupitia na mambo mengine. Lakini wamekuuliza hapa maswali, je, unachokisema ndicho wanapata wateja? So the promises that you give, bwana, sisi ukija kwetu delivery free. Do you give free delivery? Au wateja umewadanganya? Umewapa uhuru wa kutoa maoni yao? Mteja kwako ni nani? What is the value of mteja kwako? Hiyo yote ipo kwenye customer relationship, namna ya kumaintain mahusiano na wateja wako. Tunakuja kwenye channels, usambazaji, namna ya kuwafikia wateja. Wao wameandika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na website. Kwenye makongamano, watatumia makongamano kuwafikia wateja, kutangaza radio na TV, kuwa na mabango maeneo ya wateja. Alafu tukija kwenye customer segmentation, wame segment wateja wao katika haya makundi. Kundi la kwanza, wanafunzi, hao ni wateja wao. Gym, kwa sababu wao wanadili na health na wellness, maana yake watu wa gym ni wateja wao. Wagonjwa wame segment hiyo. Wanawake kwa wanaume, wazee, watu wazima, jamii husika. Hapa lazima kutambua unawalenga watu gani. This is the segmentation. Then tukija kwenye cost structure, gharama zote, expenditure zote, kuanzia kwenye mishahara, nauli, allowances, communication, anything, hela zote ambazo zinatoka ziko kwenye cost structure. Inakuja kwenye revenue streams, njia ambazo unaingiza kipato, mauzo ya moja kwa moja, ada za mafunzo. Kwa hiyo sisi kwenye Visionaries tunaweza tukaangalia kwamba sisi tuna njia tofauti tofauti kiasi gani. Now there is a connection between the business model canvas and marketing pamoja na sales. Kwa hiyo utajikuta kabisa kwamba ukiweza kufanya customer segmentation vizuri, ni rahisi sana wewe kuelewa na kuwasaidia wateja katika ujumbe ambao unautuma kwenye mitandao ya kijamii. Umeshaelewa kwamba mimi nazungumza na wanafunzi. Jinsi utakavyotuma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii itakuwa wanafunzi. Usipoelewa customer segments wako utatuma ujumbe ambao sio. Ukielewa kama na deal na Waswahili, maanake ujumbe ambao unautuma kwenye mitandao ya kijamii wa Kiswahili. Inakuja kwenye value proposition. Ukishajua upekee wako, hata kwenye communication haujibabaishi. Unakuwa na message ule upekee wako, unique selling proposition. Channels zako umeshazijua, maana yake hata itakusaidia kujua namna ya kutengeneza matangazo yako, kwa sababu unajua natumia Instagram, natumia Facebook, kwa hiyo nitatengeneza video za Reels, nitatengeneza vitu vya YouTube na vitu kama hivyo. Customer relationship, if you describe how business interacts with customers, there's strong relationship, utajenga loyalty, utajenga upselling, utaweza kufanya referrals. Kwa sababu gani? Umetengeneza ukaribu na wateja wako. There is a very huge connection kati ya business model canvas, hivi vipengele vyote 9 pamoja na sales. Sasa naomba twende sasa kwenye kazi yenyewe hii hapa. Hivi ndio vipengele vyetu. Kwa hiyo naomba nivigawe hapa hivi vipengele hivi, naomba nivigawe hapa ili tuanze sasa kutengeneza business model canvas yetu. Kampuni yetu inaitwa Visionary. Kwa hiyo hapa chini tuna cost structure, na hapa tuna revenue Streams. Kwa jamani, naomba tujiandae tuanze kuchangia kwenye haya maeneo. Key partners. Tufikirie sisi kama Visionary Limited Company Limited, who are our key partners? Watu gani ambao tunaweza tukafanya nao kazi? What are our key activities? Activities zipi ambazo tunatakiwa tuzifanye on a daily basis? Lakini what is our value proposition? Upekee wetu uko wapi? Lakini tukiachana na hiyo, tuje kwenye kipengele cha customer relationship. How are we going to cement, to maintain our relationship with our customers? Tuje kwenye channels, njia zipi ambazo tutazitumia kuwafikia wateja wetu? And then kwenye customer segmentation, wateja wetu ni akina nani? Haya, naomba nianze kusikia maoni. Tuanze na key partners. Who are our key partners? Tuanzie hapo. Au nianze na Sumaia. Sisi kama capacity builders, nani ambaye tunaweza tukashirikiana naye? Entrepreneurs, eh? Sumaia amesema entrepreneurs. Watu walioko online naomba nisikie majibu.
Wanaotupatia venue.
Venues,
Media houses.
Media houses. Yes. Sisi tunatoa masomo.
Wale wanaotuuzia
Pardon?
Wale wanaotuuzia zile hivi vitendea kazi, gadgets, speakers, microphones, hivyo vitu.
Tuwaiteje hao?
Sijui ndo suppliers, sijui ni
Okay, tuwaite labda suppliers wa electronic gadgets.
Ushers na wale watu wa protocol.
Ushers, protocol,
Photographer.
Photographers, videographers.
Yes.
Hao wote ni
Tunaweza tukawa public speakers pia, mwalimu.
Hata public speakers wengine, kwa sababu tutakuwa na events tunawahitaji. Kuna key partner mwingine tumemsahau.
Government.
Kweli.
Yeah.
Serikali pia tunawahitaji hawa government. Haya, twende kwenye kipengele cha pili cha key activities. Activities zipi ambazo tunahitajika kuzifanya ili tuonekane kwamba we are in business? Activities zipi sisi kama capacity builders? Nisikie kutoka kwenu jamani.
Entertainment.
Okay. Tunatakiwa tufanye entertainment.
Advertisement.
Advertisement. Lazima tutangaze semina zetu.
Trainings.
Trainings. Tukumbuke pia tunahitaji funds, kwa hiyo tunafanya lobbying. Wakati mwingine tunahitaji sponsors. Kwa hiyo it's a key activity. Lakini pia hata networking kwenye marathon, tunahudhuria marathons, tunahakikisha kwamba tunafika kote kote huko. It's a key activity ambayo tunatakiwa tuifanye. Any other key activity?
Mnaweza pia kuoffer short courses or coaching.
Okay. Coaching, short courses. Tusisahau pia content creation, kwa sababu hii inatusaidia kuwaeleza watu, ni key activity. Okay.
Prospecting.
Prospecting. Yani hizi activity tusipozifanya revenue huku haiingii. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hizi ndo key activities zetu tunatakiwa tuzifanye either on a daily basis au kila baada ya muda fulani, lakini lazima hizi zifanyike na zipangiwe ratiba kabisa. Haya, twende kwenye value proposition. Nini kinachotofautisha sisi na kampuni nyingine ya capacity building?
Hivi hapo mwalimu, kwanza kwenye key activity tunaweza tukaweka na fundraising.
Kabisa, pamoja na fundraising, kwa sababu tunahitaji funds. Okay. Twende kwenye upekee. What is our uniqueness? Zipo kampuni nyingine nyingi sana za kufanya training, za kufanya coaching, capacity building. Kwa nini sisi serikali tuchukue? Kwa nini wajasiriamali waje kwetu? What is our uniqueness?
Tuna nani, tuna wataalam wa hivyo vitu ambavyo tunasema kwamba tunavifanya na in-house, kwamba they are reliable, yani wapo kwetu, sio kwenda kuwatafuta au kuwakodisha.
Kwa hiyo tuna experts, tuna tools and materials. Okay. Kingine
Pia tuna nani, tuna track record, yani kwamba hii kazi hatujaanza jana, tuna
tuna track record nzuri.
Yes.
Safi sana. Kwa hiyo mtu akiangalia kwenye profile yetu anaona miaka kadhaa ambayo tumefanya kazi zote tulizozifanya, tumetengeneza a good track record. Haya, sawa, twende kwenye
Hivi mwalimu, sorry, tukisema kwamba tuna track record ipo tayari, mtu akija anaona kazi tumefanya.
Yes.
Lakini if you want to add kwamba yako makampuni ambayo they can give testimonies on our behalf, are they same things au ni tofauti? Kwamba tuwafundishe, tunaenda kuspeak kwao na wakatumia tulicho.